Vijana wako uwanjani tayari na makomando wamevalia jezi ambayo ni ya rangi sijui nahitaji hiyo, ni kama kijivu hivi kwa juu, lakini kwa chini ni vyeusi. Na Noire ni hao hapa wamevalia rangi ya jojo. Abedi Kaeba, nitakutajia zote. Mpira umeanza, wanao vijana hao, vijana wa Noire MA. Sasa hivi mpira uko kwenye miguu ya Makomando. Makomando umerudishwa katikati mwa uwanja, umewekwa ndefu. Mpira umeenda nje, ameuweka mrefu, umeshaanza huo, upo katikati ya uwanja. Vijana wa Makomando wameurudisha. Namba 16 mgongoni, shaukosa, bado anao, bado anao, bado anao, hatari! Golikipa kaunyaka vizuri sana, wameukosa kabisa. Mpira huo umerushwa, umepigwa mrefu ukielekezwa upande wa Makomando, naye namba 6 ndo ameusimamia mpira ule. Mpira umeenda nje, ambayo ni wa kurushwa, faida ya Makomando. Mpira umetupwa, wameshaanzisha hapo tayari, wameshaanzisha hapo katikati ya uwanja. Vijana wa Noire MA wameuchukua tena. Umerudi kwenye umiliki wa vijana wa Makomando, naye namba 6 ameondoka, ameupoteza, umerudishwa tena. Namba 20 wa Noire MA anao uwanjani, katikati ya uwanja. Mpira umepigwa mbele, ameupoteza. Mpira bado uko butu butu, haujatulia hata kidogo, yaani mpira bado haujatulia kabisa. Mrefu wapi, umezuiliwa hapo hapo kati kwa kati, naye namba 7 mgongoni wa Makomando anao. Kijana kaukata vizuri ule, huo umeondoka huo. Makomando wamiliki wa mpira, Makomando wameumiliki mpira wakiwa wanashambulia kule, hatari, wameukosa. Umerudi kwenye mpira umetoka nje, wameuanzisha tayari. Mpira upo katikati ya uwanja, wameurudisha vijana wa Makomando. Imekuwa ni mpira hatari sana kule, imekuwa ni offside. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ni offside. Shaupiga mbele tayari, kauanzisha na hao mpira umepotea. Wameanza vijana wa Makomando. Makomando wameuchukua, wamerudishwa nzuri sana, wamezuia kwa uzuri. Haya, vijana wa Noire MA wanao, umepotea. Vijana wa Makomando namba 5 mgongoni, ameuweka kwa mbali, nao mpira umekuwa wa kurushwa, faida ya vijana wa Makomando. Wamepiga mbele na mpira ni wa kwao, ameupoteza. Wako wengi sana, wamejaa 1 2 3 4 5, wako watano nyuma. Vijana wa Makomando washauchukua tayari. Namba 6 anao hapa, namba 6 bado anao, anazunguka huyo, ameanzisha hapa kwa namba 16 mgongoni, ameweka kati vizuri sana. Kijana mdogo namba 8 ameuharibu. Namba 13 wa Noire MA tayari anao, anazunguka kama Maradona. Mpira tayari anao yule namba 10 na ngapi yule, ameshaupoteza na bado umiliki ni wa kwao vijana wa Noire MA. Vijana wa Noire MA wanazunguka sana. Huyu mmoja namba 13 huyu ni kama Maradona huyu, kama Pele hivi. Washaupoteza. Mpira unaenda mbele mgongoni, kauweka vizuri. Vijana wa Noire MA wa Makomando wamelipata bao la kwanza, vijana wa Makomando, na ameliweka kimiani namba 9 mgongoni, nalo limekuwa bao la kwanza la mchezo, pia ndo bao la kufungua ligi. Kijana huyo namba 9 wa Makomando ambaye anaitwa Alika Kashindi. Alika Kashindi ndo kauweka kimiani. Bao la kwanza limekuwa la vijana hawa wa Makomando, na wamekuwa makomando kweli, wameweza kufanya ukomando wao mpaka kupata bao la kwanza ambalo limeweza kufungwa na namba 9 wao ambaye ni Alika Kashindi, na umeshaanzishwa tayari katikati mwa uwanja. Mpira umeanza, vijana wa Noire MA wakiwa nyuma kwa bao moja. Mpira unaendelea, wameubutua huo hapo. Vijana wa Makomando wameurudisha Noire MA, umiliki umepigwa juu, mpira huo hapo. Mabeki wa Makomando wamesema uende hapa. Amepiga shuti lakini kaweka mguu. Kijana wa Makomando amesema mtuendi. Noire MA wanao katikati, mpira huo hapo. Noire MA langoni pa Makomando, golikipa amekataa. Imekuwa ni jaribio ambalo ni nzuri sana. Golikipa wa Makomando yuko makini, amekataa, amesema hapa uweki kambani, uweki kimiani, langoni kwangu siruhusu bao lolote lile. Ase, jaribio nzuri sana, na tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ni mwisho wa kipindi cha kwanza. Dakika hizi 45 za kwanza zimeenda kukatika. Na Mauzo Classic TV, ligi bado inaendelea. Kipindi cha kwanza kimeweza kumalizika. Tumeweza kuchukua fursa hii kuweza kuongea na captain wa timu ya Noire MA. Habari yako?
Nzuri.
Kipindi cha kwanza kimeweza kumalizika, mmepigwa bao moja. Unaongeleaje mchezo?
Mchezo bado ni mgumu ila mtafuzu tu.
Utafuzu, una uhakika wa kutoa ile bao na kurudisha?
Ndio na uhakika.
Unaona tatizo limetokea wapi mpaka muweze kupoteza kipindi cha kwanza?
Yaani tatizo lipo sehemu lolote tu, maana yani inatokeaga tu.
Unaonaje vijana wako hawajitumi, wachezaji wenzako hawajitumi au shida ni nini mpaka mmeweza kupoteza? Kipindi cha kwanza dakika 45 zimeweza kumalizika mkiwa nyuma kwa bao moja. Vijana wenzenu wameweza kujaribu, wamepata nafasi nyingi. Tumeweza kuona hapa mmepata nafasi moja, mmeshindwa kuitumia. Kipi ambacho mmeweza kuongelea? Kwanza wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 5 pale.
Huoni kama unaweza kutuambia tatizo limetokea wapi mpaka mmeweza kuruhusu bao?
Tatizo yani tulizidiwa tu.
Mmezidiwa.
Ndio tumezidiwa pale.
Mmeweza kupata nafasi hapa mwishoni. Wameweza kukosa yule mchezaji wenu. Anaitwa nani kwanza yule aliyokosa hii nafasi hapa mwisho?
Anaitwa Salah.
Salah. Kwa nini Salah?
Ndio jina lake, maana alikuwa ni mfungaji wetu sana huyo.
Salah ndo mfungaji wenu, kapata nafasi nzuri ameweza kuikosa. Unaweza kumwambia nini au kuambia nini safu yenu ya ushambuliaji kwa hiki kipindi cha pili ambacho mnaenda kukianza?
Mimi nadhani kwa washauri tu tujitume na niwape nguvu tu.
Na huyu hapa ni captain wa Makomando. Kipindi cha kwanza kimeweza kumalizika wakiwa mbele kwa bao moja. Habari yako?
Safi.
Hii ni Mauzo Classic TV. Tumeona hapa mechi yenu inavyoendelea, mko vizuri. Kipindi cha kwanza kimeweza kumalizika mkiwa mbele. Unaweza kutuambia kwa hizi dakika 45 ambazo mmezicheza, umeona mapungufu gani pale uwanjani?
Ni kwa sababu wachezaji wangu hawawezi kukaba na tutajikosoa kwa kosa hilo na tutaendelea kukaba.
Lakini mmeshafunga bao moja, unaonaje hili bao mtaendelea kulitunza au mtapoteza?
Tutatunza na tutaongeza mengine juu.
Una uhakika mtaongeza mabao mengine?
Ndio.
Unaonaje wapinzani wako vizuri au ni wa kawaida tu?
Kawaida tu.
Timu yako ni nzuri?
Ya.
Aliyefunga bao yule anaitwa nani?
Anaitwa Depele.
Anaitwa Depere.
Haya.
Kwa nini Depere? Okay, poa. Wewe pale kati unacheza namba ngapi?
Namba 10.
Wewe ndo namba 10 wa timu ambaye ni captain.
Ya.
Jambo jema sana. Tutegemee nini? Waambie mashabiki zako wategemee nini kipindi hiki cha pili?
Wategemee furaha kwa sababu tunakwenda kuchukua ushindi wa mechi ya leo. Pointi 3 ni lazima.
Okay, poa, asante sana. Naam, tumeenda kukianza kipindi cha pili cha mchezo huu. Mchezo huu ambao ligi ambayo imedhaminiwa na Mauzo Classic TV chini ya uongozi wa Karimu. Kipindi cha pili tunaenda kukianza, vijana wako tayari uwanjani na refa amesema tuanze. Wameanzisha vijana wa Makomando, naye namba 20 ameanza. Wameanza hapa namba 8 mgongoni, kauweka pembeni kule kwa namba 3 wake. Namba 3 kauanza nyuma, umewekwa katikati mwa uwanja ambaye ni namba 8 mgongoni, kampa namba 8, namba 20. Mpira umewekwa mbele katikati mwa uwanja, umewekwa mbele mrefu huo. Ameondoka namba 9 mgongoni, ameuanza pale. Tafsiri ya mwamuzi amesema kwamba huo mpira ni foul ambao ni free kick ya kupigwa langoni pa Noire MA. Ya mpira unapigwa langoni pa Noire MA, wakinufaika vijana wa Makomando. Naye namba ngapi? Namba 9 pale kuna wachezaji watatu wako nyuma ya mpira pale, akiwemo namba 9 yule pale mfungaji wa bao la kwanza. Mechi inaendelea. Mpira uko pabaya, namba 20 nyuma ya mpira, namba 9 nyuma ya mpira, wakiwa wachezaji watatu pale, yule mwingine namba yake haijaonekana, haijulikana namba ngapi. Na ni mpira ambao huko pabaya kweli kweli, umepigwa, wameukosa, umebabatiza. Vijana wa Noire MA wameuchukua, wameuweka pembeni katikati mwa uwanja, lakini umenyakuliwa hapa. Mpira kijana wa Makomando kauweka nje, ambaye ni captain. Ni mpira wa kurushwa wakinufaika vijana wa Noire MA. Naye namba 14 kashauanza, kampa namba 10 mgongoni. Mpira huo hapo, namba 14 beki kampa namba 10. Noire MA bado wanao. Wameupoteza hapo katikati mwa uwanja, kaucheza, imekuwa ni foul. Tafsiri ya mwamuzi, Noire, vijana wa Noire MA namba 10 mgongoni kamchezea mazambi pale kijana wa Makomando namba 5 mgongoni. Mpira unaanzishwa hapo, unapigwa mbele. Kumbuka kwamba matokeo, mpira umeshaanza, wako mbele vijana wa Noire MA wameuweka nje, ni mpira wa kurushwa wakinufaika vijana wa Makomando. Kumbuka kwamba matokeo ni 1-0 wakiwa wameongoza vijana wa Makomando, na mpira unayoshaanza umerushwa, anao pale, amecheza faul kijana Noire MA kamshikilia mwenzake, lakini inaonekana yeye ndo kaumia. Nyuma ya mpira yuko pale kapteni wa Makomando, nyuma mpira yupo kapteni wa Makomando. Refa ameshahesabu pale na wameweka ukuta, wameweka ukuta vijana wa Noire MA. Hapa kuna sabu inafanyika, kuna sabu inafanyika. Namba 2 mgongoni anaenda kuingia. Vijana wa Noire MA wamesimama, wamesimama wengi. Ametoka namba 12 mgongoni wa Noire MA.
Namba 12 mgongoni ambaye ni Misiwa amegombolewa na namba 2 mgongoni, na refa amesema mpira uanze. Umepigwa ile bao, imekuwa ni bao la pili. Kijana kapiga free kick moja nzuri sana. Kipindi cha pili ni lazima nitafanya vizuri, lazima nipate bao lingine, aliwaahidi hivyo mashabiki zake. Na hapa sabu inafanyika nyingine, anatoka namba 15 anaenda kuingia namba 9. Namba 15 anatoka anaenda kuingia namba 9. Sabu inafanyika upande wa Noire MA. Vijana wa Noire MA wako nyuma kwa bao 2, nao makomando wanafanya ukomando wao hapa. Mpira upo kati pale, mwamuzi anasema tuanze. Wameanza vijana wa Noire MA. Kumbuka hii ni mara ya tatu wapo katikati vijana wa Noire MA, na ni mabao 2-0. Nao kijana wa makomando namba 7 mgongoni kauweka vizuri kwa kapteni yake ambaye ni namba 20. Namba 20 kapteni kauweka. Vijana wako vizuri makomando. Mudaka golikipa wa Noire MA. Anaanzisha golikipa wa makomando wa Noire MA na ni beki wa Noire MA ameupiga, lakini mpira umepotea huko kwenye miguu ya vijana wa makomando. Mpira ni mrefu. Astari langoni pa Noire MA namba 9 huyo kashacheza mazambi, yuko chini pa. Hiyo ni foul, mpira uwekwe hapo, elekezo langoni pa makomando. Makomando bana, mmeanza kucheza mieleka, sio mpira tena huo. Bado yuko chini pale beki nahodha wa Noire MA akiwa ameushikilia mguu wake kwamba kaumia, shikwa mkono na golikipa wake, ameweza kusimama. Mwamuzi anasema ngoma iendelee, ngoma iendelee. Ameuanzisha pale beki namba 2 mgongoni, upiga mrefu huo, umezuiliwa kati hapa na kapteni wa makomando namba 7. Makomando kauweka nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa, wakinufaika vijana wa Noire MA. Wameshauanzisha tayari, wameupoteza, umerudi tena huko huko, vijana wanabutua hapa, hamna cha kupoteza muda, shapigwa bao 2, mpira unaelekea huko upande kule, ameuweka nje kijana wa makomando, wakinufaika ni mpira wa kurushwa, wakinufaika vijana wa Noire MA. Ameuanzisha tayari namba 13, wameupoteza makomando wanao, wameupoteza tena, umiliki ni wa Noire MA. Ameuweka katikati ya uwanja kwa namba 14, ameujaribu, bao! Mpira umegonga mwamba, hatari sana, hatari! Imekuwa ni corner kick, mpira umegonga mwamba, hatari, hatari! Hili limekuwa ni jaribio nzuri sana kwa namba 14, namba 14 wa Noire MA Kalanguzo, hatari sana, imekuwa ni kona, wameanzisha pale, ameupiga mpira bado namba bao, imekuwa ni bao. Vijana wa Noire MA wameweza kupunguza, wamegomboa bao moja. Matokeo ni bao 2-1, makomando wakiwa mbele kwa bao 2, Noire MA wako nyuma kwa bao moja ambalo wameligomboa sasa hivi. Ameligomboa namba 20 mgongoni wa Noire MA ambaye anaitwa Juma Maganga, namba 20 mgongoni wa Noire MA. Wameshaanza tayari makomando, hawana muda wa kuchelewesha. Wanao namba 5 mgongoni, kauweka mrefu. Beki amesema hapa hakuna kwenda tena. Mpira huko unaelekea upande wa makomando, nao wameuzuia hapa makomando, umepigwa mbele. Noire MA wameurudisha tena. Noire MA, Noire MA wanao namba 10 mgongoni, ameweza kuja kuchukuliwa mpira kiulaini sana, nao mpira umepigwa mrefu ukielekezwa kwenye lango la golikipa, akatoka vizuri sana, ila beki namba 6 akasema uendi hapa. Noire MA namba 10 wa Noire MA nao mpira umerudishwa tena, bado wanaucheza juu kwa juu, unapigwa vichwa, ni tiki taka, kagusa hapa namba 13 wa Noire MA, wamenufaika vijana wa makomando. Upo katikati mwa uwanja mpira, nyuma ya mpira yupo namba 6 wa makomando, huyu ndo anapiga mipira yote hiyo iliyokufa, ameuanzisha tayari, umepigwa mrefu sana, umekuwa mwingi mpaka kwa golikipa wa Noire MA, ameudaka kiulaini kiurahisi, umekuwa mwepesi sana, ameanzisha tayari, pigwa mrefu, mpira upo katikati mwa uwanja, namba 20 wa makomando ameuweka, umezuiliwa. Vijana wa Noire MA wamechangamka, ni kama tafsiri wanataka kutoa bao zote, wako mbele, mpira umezuiliwa, ameurudisha tena Noire MA katikati, umepigwa mrefu pembeni mwa uwanja kule, namba 20 yupo, ameucheza, ameuzima vizuri, amemwekea. Hatari sana, anajaribu tena, imekuwa ni bao la pili, bao la pili.
Hatari sana huyu. Ni kama mdogo lakini anauweza. Wameweza kugomboa bao la pili. Sasa hivi scoreboard inasoma ni bao 2-2. Mechi imekuwa ngumu hii. Mechi ya ufunguzi nzuri sana. Mechi ya ufunguzi nzuri sana. Yanafanyika mabadiliko hapa. Kocha wa Noire MA ni kama kapania kweli. Sabu zake anazozifanya ni zimeleta matunda hapa. Na bado anaendelea kufanya sabu. Katoka namba ngapi? Namba 13 kaingia namba 8 mgongoni. Hatari sana. Ameingia namba 8 mgongoni, kijana mwingine machachari. Kuna mchezaji kakaa chini hapa. Mchezaji kakaa chini hapa. Mpira unaendelea, namba 7. Kuna mchezaji imechezeka mazambi pale. Mpira unaelekezwa upande wa Noire MA. Makomando mmefanya nini? Mbona bao zote zimetolewa? Kuna mchezaji wa Makomando kakaa chini hapa, captain anadai kwamba kaumia kijana huyu. Mechi imeanza kuwa ngumu upande wake. Mechi imekuwa ngumu. Mwamuzi amesema kwamba kijana, nenda nje uweze kuonana na madaktari wafanye kazi yao. Hapo uwanjani inaonekana hutoweza kuendelea, na ni kweli kijana ni kama hatuweza kuendelea, shavua mpaka kitambaa hicho, amemwachia mwingine. Benchi ya unaoza ile amesema kwamba mechi imenishinda, sintoweza kuendelea. Hapa kuna sabu inafanyika, ni golikipa wa Noire MA anaenda nje, anaingia golikipa msaidizi toka Eli, golikipa namba 1 wa Noire MA inachukuliwa nafasi yake na Amisli ambaye ni Matayo Benjamin, namba 1 mgongoni, katoka namba 18 ambaye ni golikipa namba 1. Golikipa msaidizi ndo kavaa namba 1 hapa. Usishangae, hayo ni mambo ambayo yapo. Swala la namba linahitaji mtu mwenyewe. Mpira upo pale, ni mpira wa kupigwa kuelekea upande, ni free kick inaelekezwa upande wa Noire MA, naye namba 6 wa Makomando yuko nyuma ya mpira. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi cha pili na matokeo ni 2-2, ushaanzishwa tayari pale. Ameuzuia mpira, umiliki ni kwao vijana wa Noire MA, ameweka mrefu mrefu mpaka kwa golikipa, imekuwa ni goal kick. Kuna sababu inaenda kufanyika hapa. Kocha wa Noire MA bado hajaridhika, anasema mimi nautaka ushindi kwenye mechi ya leo, sababu lazima zifanyike. Bado anaongeza nguvu hapa. Kuna mchezaji mwingine anaingia hapa wa Noire MA, katoka namba 14 anaingia namba 13, ameingia tayari huyo hapo. Hatari, wameanzisha kule Makomando, miliki ni kwao vijana wa Noire MA. Wamesimama vizuri katikati muda huu Noire MA wenyewe ndo wanamiliki mipira yote hiyo. Namba 5 huyu ni Bellingham huyu. Piga chenga nyingi sana, huyu anauwezea kabisa. Noire MA ndo wamiliki wa mpira saizi wanao. Ni hatari la goli! Noire MA wameweza kupata bao la tatu. Nilisema hawa vijana wamecharuka. Wamecharuka kweli kweli. Wameenda kufanya comeback ya kibabe hapa. Comeback ya kibabe, na kocha huyo hapo wa Noire MA akishangilia. Kocha wa Noire MA akishangilia. Norbert Nto, kocha wa Noire MA. Hatari sana. Hii ni comeback ya kibabe imeweza kufanyika hapa. Norbert Nto, kocha wa Noire MA, ameweza kupata bao la tatu. Comeback imefanyika, vijana wamecharuka na sababu za kocha zimekuwa nzuri kweli. Anaonekana kocha wa Makomando hapa akilalamika. Kocha wa Makomando analalamika, akilalamikia wachezaji wake kwa nini wamekuwa wazembe mpaka wameruhusu bao la tatu. Hatari sana. Asa la leo mpira umewekwa kati. Noire M Makomando amekuja kwa mara ya 4 katikati. Hatari sana. Mpira unaendelea huo, umeanza huo. Wameshaanzisha tayari. Anzisha Makomando. Noire MA wa Munyang'anya. Namba 8 huyu, huyu ni Iniesta huyu namuita hivyo. Huyu ni Iniesta huyu au Pedri huyu. Ameweka pembeni. Umewekwa mrefu hapa. Naye namba 9 wa Noire MA nao. Ameweka, ameuzuia hapa kwa uzuri sana. Imekuwa ni goal kick, mpira wa kwanza golini kwa Makomando. Vijana wa Noire MA wameamua, sijui walicharuka kama wamekula pilipili hawa. Walianza wakiwa chini sana kipindi cha kwanza, wakawa wamepigwa na dakika zinaisha hizo.
Dakika zinaisha, tunasubiri kipenga cha mwamuzi tuweze kutuambia. Mpira umebabatizwa hapa, umekuwa ni wa kurushwa kuelekezwa langoni pa Makomando, wakinufaika Noire M ameshaanza tayari. Naye mwamuzi kasema mechi imeisha. Mechi imeisha. Mtazamaji wa Mauzo Classic TV, tuweze kukutana tena siku nyingine kama Mungu ataweza kutupa uhai. Kumbuka kuwa hii ni Mauzo Classic TV na hii ni Mauzo Academy Cup, na hii ilikuwa mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi ambayo imeweza kuzikutanisha timu mbili ambazo ni Makomando na Noire MA, ambao ushindi umeweza kwenda kwao. Vijana wa Noire MA wameweza kufanya comeback ya kibabe sana, comeback ya kibabe sana.